Kwenye taarifa za KTN Leo, mimi ni Mwanaisha Chidzuga.
Ni furaha iliyoje kuweza kujiunga nawe sana wakati kama huu papa hapa kwenye taarifa za KTN Leo, chaguo lako. Hujambo na karibu, mwanakwetu ananiita Ahmed Darwesh.
Na bila shaka mwenzangu Ahmed, hii leo mwito umetolewa kwa Wakenya kutokubali kugawanywa kwa misingi ya kidini na makundi ya wahalifu.
Na ni mwito wa amani ambao umekokotezwa kwa wote, hasa ikizingatiwa kwamba shambulizi lililotekelezwa hivi siku ya Jumapili katika eneo la Garissa ni shambulizi ambalo limetiwa wengi hofu, hasa Wakenya wa tabaka mbalimbali.
Lakini basi kwa kudokezea tu baadhi ya taarifa zetu, ifuatavyo ni vidokezo vyetu.
Madai mapya yajitokeza kuhusiana na kujiuzulu kwa aliyekuwa balozi wa Marekani humu nchini.
Hawa ni watu wabaya, na mtu mwovu hana dini.
Viongozi wa kidini watoa mwito wa amani na kuwataka Wakenya kutogawanywa kwa misingi ya kidini.
Na kwenye makala maalum ya taaluma hii leo tunaangazia taaluma ya kilimo.
Na michezoni, kundi la kwanza la wanamichezo watakaowakilisha Kenya kwenye Olimpiki waelekea Uingereza usiku wa leo. Naam, karibu mtazamaji. Bila shaka katika siku za hivi karibuni kumekuwa na visa mbalimbali ambavyo baadhi ya Wakenya wameweza kupoteza maisha yao kutokana na mashambulizi ya kigaidi, jambo ambalo limeacha familia nyingi zikiteseka kwa kukosa watu ambao wanaweza kuwasaidia kujikimu kimaisha.
Naam, kwenye mfungamano na taarifa hiyo ni kwamba mwanahabari Purity Mwambia alizuru eneo la Garissa ambalo lilitokea shambulizi katika makanisa mawili ya eneo hilo na kutuandalia taarifa kuhusu masaibu wanaopitia baadhi ya familia ambao wamepoteza wapendwa wao.
Saa 24 baada ya mashambulizi. Ni mavazi ambayo wenyeji utasema hawapo tena, na hii ikiwa taswira katika hifadhi ya maiti. Jamaa waathiriwa 17 waliofariki wakifika hapa kutambua maiti katika hifadhi isiyokuwa na barafu ya kuhifadhi maiti. Ni katika maeneo haya ambapo tunakumbana na watoto waliosalia mayatima. Huyu aliyejulikana tu kama Muthui, mamake hayupo tena.
Ile kitu mimi naomba ni usaidizi tu, tusaidiwe ndio tusaidie huyu mtoto.
Muthui hakumpoteza tu mamake, bali hata nduguye mchanga mwenye umri wa miezi 6 aliuawa. Na kisha huyu mwingine asiyefahamu kinachoendelea akifikishwa hapa, mamake alifariki jana. Yeye hana habari, matumaini yake ni kwamba atampata mamake akiwa hai. Unapoelekea ndani ya wodi, mtoto mwingine, magruneti na risasi za maadui hazikumsaza. Ni mwenye umri wa miaka 10, mamake ni mmoja wa wale waliosafirishwa jijini Nairobi kwa matibabu zaidi. Tulipowasili hospitalini humu, nduguye mdogo tayari alikuwa ametibiwa na kuelekea nyumbani. Nini ambalo utasema nyumba zimesalia bila kina mama, na waliobahatika bado wanauguza majeraha hospitalini.
Hiyo nini, risasi bado iko ndani, bado haijatolewa.
Mkewe kasisi vile vile alijipata pabaya na pia kumpoteza dadake mdogo.
Japokuwa niko na uchungu, mimi nikikumbuka yale ambayo ilitokea na jinsi hiyo hali ilivyokuwa. Nimeshikwa na wasiwasi sana juu ya Garissa. Sijui vile tutakaa Garissa, sielewi hata kidogo. Sababu kama tumefahamiwa tukiwa kwa kanisa na kanisa ndio mahali ambapo ni safe. Sasa sijui tutaenda wapi, sielewi kabisa kabisa.
Ni athari za mashambulizi, watoto mayatima na majeraha kwa kina mama na wengine kufariki.
Naam, ilikuwa ni taarifa yake Purity Mwambe iliyoangazia masaibu ya Wakenya waliosalia baada ya kupoteza wapendwa wao baada ya mashambulizi ya kigaidi yaliyofanyika huko Garissa.
Baraza lililojumuisha makundi yote ya kidini humu nchini limeshutumu vikali tukio la kigaidi la huko Garissa lililofanyika Jumapili iliyopita na kuonya kuwa mkasa huo usichukuliwe wa kidini na kuwagawanya Wakenya. Mwenyekiti wa baraza hilo Sheikh Adan Wachu akiandamana na askofu wa kanisa la Kianglikana Eliud Wabukala kati ya viongozi wengine wa kidini wametaka serikali kuwajibika katika kukabiliana na mkondo huo wa kushambulia taasisi za kidini.
Siku tatu baada ya mji wa Garissa kugubikwa na shambulizi la kigaidi katika makanisa mawili, na kivumbi hicho sasa kinazua hofu ya uhasama wa kidini. Viongozi wa kidini nchini wakiwasihi Wakenya wasiingie katika mtego wa nia ya makundi ya kigaidi kuwagawanya.
Kenya is not facing a religious conflict at all. That we are, as we stand today here, are demonstrating the fact that the faith groups are together.
This is a figmentation of people who want to drag the Kenyan Muslims into this type of rudimentary actions. And the only way they can do is maybe to target Christian institutions in this country, simply because the Al-Shabaabs are at the verge of being displaced in Somalia. They just find it the best way to vent their hunger is to precipitate, act as a catalyst from this end to remote control the situation in this country.
Na mzigo wa kuimarisha usalama kuelekezewa serikali, huku ikihofiwa wanaotekeleza visa hivi ni vijana wanaodaiwa kusajiliwa na kundi la kigaidi la Al-Shabaab na wanaotoka makabila tofauti nchini.
We do have in our retentions names of 5 imams who were killed in Garissa simply because they spoke against the activities of Al-Shabaabs in mosque or in other social places.
Ni wito ulioungwa mkono na viongozi wa kidini mjini Mombasa, huku wakishinikiza tume ya uwiano kushinikiza haki dhidi ya semi za chuki katika taasisi za kidini.
Sisi tuko tayari kutafuta kila njia ya kutafuta njia ya kuwatafuta wale watu waliofanya kitendo kama kile, tujue wameshikwa.
Baraza hilo la viongozi wa kidini linatarajiwa kuzuru eneo la Garissa pamoja na kufanya vikao na viongozi wa kidini mjini humo ili kuimarisha uwiano. Isabella Kituri, KTN Leo.
Na tukiachana taarifa hiyo ni kwamba afisi ya kiongozi wa mashtaka wa mahakama ya ICC na naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta wameafikiana kuhusu mfumo utakaotumiwa kutoa ushahidi ulio mikononi mwao kabla ya kuanza kusikilizwa kwa kesi dhidi yake. Hata hivyo, alikuwa mkuu wa utumishi wa umma Francis Muthaura amepinga mapendekezo yaliyotolewa na kuitaka arafa zote katika stakabadhi za ushahidi kujumuishwa. Nao upande wa mashtaka umepinga wito huo kwa kusema kwa hilo haliwezekani hadi pale kesi hiyo itakapoanza kusikilizwa rasmi.
Kufuatia ombi lililotolewa na upande wa washtakiwa wakati wa mkutano wa kujadili tarehe ya kwanza kusikilizwa rasmi kwa kesi dhidi ya washukiwa Uhuru Kenyatta, William Ruto, Joshua Arap Sang na Francis Muthaura kuambatana na ushahidi utakaotumiwa na upande wa mashtaka dhidi yao. Upande wa Uhuru Kenyatta na upande wa mashtaka umeafikiana kuwa atapewa muktasari wa ushahidi ulio mikononi mwa afisi ya kiongozi wa mashtaka kabla ya kuanza kusikilizwa kwa kesi dhidi yake. Muktasari huo utahusisha majina ya mashahidi watakaowasilishwa mbele ya mahakama na upande wa mashtaka na ushahidi watakaotumia. Pia atapewa maelezo kuhusu uhusiano baina ya ushahidi huo na kesi zinazomkabili. Upande wa mashtaka pia umeeleza kuwa itakuwa vigumu kwao kukabidhi upande wa washukiwa ushahidi wote walionao kwa ukamilifu kabla kuanza kusikilizwa kwa kesi dhidi yao. Japo upande wa Uhuru Kenyatta umekubaliana na mfumo uliotolewa, Francis Kiremi Muthaura amekataa kukubaliana mapendekezo hayo na kusema kuwa anahitaji kupewa maelezo zaidi kutoka kwa stakabadhi zenye ushahidi dhidi yake. Upande wa mashtaka hata hivyo umesusia wito huo na kueleza kuwa hawawezi kufanya hivyo kabla kuanza kusikilizwa kwa kesi hiyo. Muthaura pia ameagiza kwamba ushahidi wote walioagiza kupewa utolewe kwa wakati mmoja na stakabadhi zenye maelezo kuhusu kesi zinazomkabili. Upande wa mashtaka umekubali kuwa utafanya hivyo kwa muda unaoafiki mahakama. Mvutano baina ya upande wa mashtaka na upande wa Muthaura kuhusiana na utoaji wa ushahidi umekuwepo kwa muda sasa, huku Muthaura akisisitiza kuwa anahitaji kupewa ushahidi wote na kupewa maelezo kamili kuhusiana na mashahidi watakaoletwa na upande wa mashtaka. Hata hivyo, ombi lake limesalia kugonga mwamba. Zubeda Kome, KTN Leo.
Siku ya tatu baada ya balozi wa Marekani kujiuzulu, tetesi nyingi zimeibuka kuhusiana na ni kwa nini balozi alijiuzulu. Hii leo tetesi mpya zimeibuka kuwa Scott alikuwa na utawala wa kimabavu ambao ulitishia wafanyikazi wengi. Angugi anaripoti.
Kizaazaa cha kujiuzulu kwa balozi wa Marekani humu nchini kinaendelea huku taarifa mpya zikiibuka kuhusiana na ile hali iliyopelekea Scott Gration kuondoka wadhifa huo wiki iliyopita alipotuma ombi la kujiuzulu kwa mwajiri wake ambaye ni Rais Barack Obama. Alidokeza kuwa sera za Rais Obama na zake zinakinzana, hivyo basi kuonelea ajiuzulu. Lakini taarifa kutoka gazeti la The Telegram kutoka Marekani limenukuliwa likidokeza kuwa Scott Gration alijiuzulu baada ya tetesi kutoka kwa wafanyikazi wake katika ubalozi wa Marekani humu nchini kudokeza kuwa alikuwa ametishia kupiga baadhi yao risasi. Pia yaelekea kuwa uhusiano wa Gration na wakuu wake katika ofisi ya rais nchini Marekani ulikuwa na tashwishi, kwani alikuwa hatii sheria za itifaki. Cha mno ni kuwa wafanyikazi ambao walikuwa wanafanya kazi chini yake wengi walikuwa wametuma ombi la kuondolewa katika ubalozi huo kutokana na kile walichokitaja kama utawala wa kimabavu wa Scott. Scott alikuwa ni mwana wa wazazi wa mishonari walioleta dini ya Kikristo barani Afrika na hususan Kenya. Aliweza kujiunga na jeshi la wanahewa mnamo mwaka 1974. Mwaka 2006 uhusiano wake na rais wa Marekani wakati huo akiwa seneta ulikuwa wa karibu na kusafiri naye hadi nchini Kenya na bara la Afrika. Scott analaumiwa kwa kukosa kufuata taratibu zinazotakikana kwa kila balozi humu nchini, kwa mfano kusisitiza kufanyia kazi zake za ofisi katika tarakilishi yake ya kibinafsi. Kwa mujibu wa Scott, ambaye alikuwa mwandani wa karibu wa Rais Barack Obama, ni mmojawapo wa watu ambao sasa Obama anakatiza uhusiano nao kutokana na mienendo yao yenye kuonekana kuumiza utawala wake. Ann Ngugi, KTN Leo, Nairobi.
Naam, visa vya polisi kuhusika na unyanyasaji au dhulma kwa wengine vitaondolewa kabisa katika idara ya polisi hivi karibuni.
Aidha, idara ya polisi itashuhudia mageuzi makubwa na kuwa huduma ya kutegemewa na kuheshimiwa na Wakenya wote kwa ujumla. Haya yamesemwa na mamlaka ya kusimamia huduma ya polisi baada ya kuzuru ofisi kuu za Standard Group mapema hii leo.
Victoria Munga na taarifa hiyo kwa kina.
Kwa muda mrefu idara ya polisi imelaumiwa kwa kutoa huduma zisizoridhisha, visa vya ufisadi vilivyokithiri katika idara hiyo na mauaji ya kiholela miongoni mwa maafisa wa polisi ni baadhi tu ya visa ambavyo vimekuwa hulka inayowakera wengi. Hata hivyo, mwenyekiti wa mamlaka ya kusimamia huduma za polisi nchini Macharia Njeru amesema mamlaka hiyo imo mbioni kuandaa sera za kuongoza utaratibu wa kushughulikia malalamishi ya mara kwa mara dhidi ya polisi.
We are not out to harass the police and make their work very difficult. We have no interest of doing that. We will make sure that the police who are discharging their responsibilities well, they are protected and they are recognized.
Kwenye kikao na wakuu wa shirika la Standard Group, Macharia amewahakikishia wananchi kwamba katika kipindi kifupi kijacho afisi yake itaanza kufanya uchunguzi na kuhakikisha kwamba polisi wanatekeleza wajibu wao ipasavyo, huku akihakikishia maafisa wa polisi kwamba halmashauri hiyo itatekeleza wajibu wake kwa njia ya haki. Kwa upande wake, naibu mwenyekiti na ambaye pia ni afisa mkuu mtendaji wa shirika la Standard Group Paul Meli ametoa wito kwa mamlaka hiyo kuangazia masaibu ya maafisa wa polisi, hasa makazi yao na mahitaji mengine muhimu ili kuwawezesha kufanya kazi katika mazingira mema.
It is of great disappointment for us as a country and a government that we have not allocated sufficient resources to provide decent housing for the police force. If you look at the housing and their living condition, you would wonder whether they are the same people we call upon on a day-to-day basis to protect the country.
Amesema kuna haja ya serikali aidha kuwekeza pakubwa katika idara za usalama ili kuhakikishia wananchi usalama wa kutosha. Mamlaka hiyo inatarajiwa kuhakikisha kuwa maafisa wa polisi wanaowajibika katika kutekeleza majukumu yao. Halmashauri hiyo itapokea na kushughulikia malalamishi kutoka kwa umma na maafisa wa polisi. Victoria Amunga, KTN Leo.
Na mtazamaji, baada ya muda usiokuwa mrefu utapata taarifa za biashara, lakini kabla ya yote haya
Tupate, naam, endelea. Tupate kamusi ya leo na vile vile tumekuandalia makala maalum ya taaluma tukiangazia ukulima.
Naam.
Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno yamkini. Neno hili lina maana ya tamko linaloeleza hali ya kuwezekana. Mfano katika sentensi, yamkini kuwa anahusika na ajali iliyotokea.
Na karibu katika sehemu yetu ya biashara ambapo Benki ya Dunia imesema kwamba itaendelea kutoa fedha za kufadhili miradi ya kuimarisha sekta ya kawi humu nchini. Kufikia sasa benki hiyo imetumia jumla ya dola milioni 400 kufadhili sekta ya kawi. Maafisa wa benki hiyo ambao wako katika ziara rasmi humu nchini wamesema ipo haja ya kuwepo kwa njia mbadala za uzalishaji umeme kama vile kutumia miale ya jua. Wakati huo huo, meneja mkuu wa kampuni ya kuzalisha umeme nchini KenGen, Eddie Njoroge, amesema kwamba hakuna tatizo la umeme nchini kufikia sasa. Amesema iwapo wadau katika sekta ya kawi wataanzisha mipango ya uzalishaji umeme kwa kutumia njia mbadala, gharama ya umeme itashuka kwa kiwango kikubwa ifikapo mwaka 2014. Naam, haya tuna vile mambo yalivyokuwa katika soko la hisa na la fedha la Nairobi.
Naam, karibu tena. Ifikapo wakati wa kuchagua taaluma ambazo mtu angependa kuzifanya maishani mwake, ni wachache sana ambao huwaza kuhusu kilimo kama mojawapo ya taaluma hizi.
Naam, hii leo katika makala ya taaluma tunamwangazia Paul Njagi kutoka Othaya, Nyeri, ambaye anajihusisha na ufugaji wa ng'ombe baada ya kuacha kazi yake ya uhasibu na kujitosa kwenye taaluma hii iliyompatia mapato tele. Mwanahabari wetu Carol Nderi na taarifa hiyo.
Wengi wanapoulizwa ni taaluma ipi wangalipenda kujiunga nayo, wachache sana hutaja kilimo kama mojawapo ya zile zinazoridhisha nyoyo zao. Lakini kwa Bwana Paul Njagi, mawazo yake akilala akiamka ni kilimo. Njagi ni mfugaji wa ng'ombe wa maziwa katika shamba lake la ekari 1.2 katika eneo la Chinga, Othaya, kaunti ya Nyeri. Yamkini ipo dhana potovu kwamba kilimo ni taaluma duni inayopaswa kuchukuliwa na wenye kisomo cha chini.
Mimi mwenyewe nilikuwa nimehitimu kama mfanya hesabu, accounting, lakini nikaonelea ya kwamba ni vizuri sana kwanza nikiingia kwa kilimo, kwani tangu utoto nilikuwa na passion ya kufanya kilimo.
Biashara hii ya mauzo ya maziwa humfaidi pakubwa kama anavyotueleza tunapomtembelea katika kijiji cha Gadhanji, Othaya.
Maziwa ni white gold ambayo watu hawajui. Kwa ajili mtoto anahitaji maziwa, mtu mzima anahitaji maziwa, kila mtu anahitaji maziwa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili nikaona ng'ombe ana titi nne. Zile titi nne nikaona ni kama zile mnasema ATM. Kwa hivyo mimi ATM yangu iko kwa ile ada ya ng'ombe. Kwa hiyo ada mimi nafinya ATM, natoa nini? Natoa pesa.
Anawaenzi sana ng'ombe wake. Huyu hapa anamuita Madam. Madam na wenzake wanamtosheleza kabisa Paul Njagi kimahitaji yeye na familia yake, na masomo ya wanawe yamefanikiwa barabara kupitia mauzo ya maziwa.
Hawa ng'ombe mimi mwenyewe wamenifanyia nini? Kutokana na maziwa kwanza wanafanya mimi mwenyewe niweze kuajiri watu wangapi? Watu watatu. Wawili watatu, wawili watatu. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa ajili pesa ambazo ninapata mara nyingi wanapata kuanzia tuseme low season. Ile low season iko chini kabisa, napata a net ya about 35,000. Hiyo ni net. Wakati iko high season napata net ya 90,000. Wakati nimehitaji tu kupeleka mtoto wangu parallel, sikuwa na shida.
Nimeshika ng'ombe wangu wale walikuwa high yielders, nikaanza kuuza mmoja baada ya mwingine. Wale ng'ombe wengi sana nimeuza, hasa ndama na ng'ombe wazima. Ndama huwa nauza kuanzia 70,000. Ng'ombe mzima nauza kuanzia 100 to 120,000. Kwa hivyo ni kumaanisha ukiuza ng'ombe 10 umepata 1.2.
Isitoshe, Bwana Njagi anajihesabu kama bwanyenye licha ya kuwa kipande chake cha ardhi ni kidogo, ekari hizo 1.2 na ng'ombe 20 peke yake, lakini ameweza kutumia maarifa yake.
Hivyo hawa ng'ombe wamefanya maajabu hapa. Wamenunua hata plots. Plots kama Thika, siwezi kataja sana, lakini kama Thika, kukianza kuhesabiwa wakwasi, hata mimi mkwasi kule. Kwa hivyo siwezi nikadharauliwa na wale wanasema tu wanafanya kazi. Hata mimi nipo kule, niko kule tu. Kwa hivyo wakiwa pale nami niko pale kwa ajili ya ng'ombe. Wao wanatoa kwa mishahara, wanatoa kwa viwanda vingine, lakini kiwanda changu ni ng'ombe.
Lakini mkulima huyu anasema ni muhimu pia ukitafuta njia nyinginezo za kujiongezea riziki.
Ukitaka kufanya usiweke mayai yote yako kwa chondo kikapu kimoja. Hii siri niliigundua kwa ajili, unajua ni kama nilivyokuwa nimekueleza hapo, nilikuwa nimesoma mambo ya economics na kadhalika. Kwa hivyo sasa wakati nigundua vile, nikaona mtu kama mtu wa kahawa ndio hauwezi ukapata pesa kuanzia January mpaka December kwa ajili ya ama miaka karibu miaka 5, huenda ukaenda miaka 3 4 hivi bila pesa. Lakini ukiupanda pale na upate kuufidi vizuri, upate bolea ya kutosha, ule mti utakupatia kahawa kuanzia kilo 15 hadi kilo 20.
Ndio maana amekuza mboga anazouza. Yeye hutumia mbolea inayotokana na kinyesi cha ng'ombe wake kukuza mboga hizi zinazonawiri vyema na kumwongezea pesa. Kuku vile vile wanafugwa hapa kwa shamba lake ndogo. Ni papa hapa ambapo Njagi anacho kidimbwi cha samaki.
Nitauza samaki mmoja ama nauza samaki mmoja kwa shilingi 100 tu. Kwa hivyo kwa samaki 3,500 ukihesabu, ukifanya hesabu samaki 3,500 kwa shilingi 100, mimi napata laki tatu na nusu, 350,000 kwa miezi 6. Kwa hivyo kwa mwaka mmoja napata 700,000. Kwa hiyo pesa rahisi sana, tena ni stress free.
Kama anavyosema, wengine wakipuuza kilimo, yeye anapaa juu kwa juu na bado hajafikia kilele anachotaka. Kwa wale wenye dhana potovu kuwa kilimo ni taaluma duni ikilinganishwa na taaluma zingine zinazodhaniwa kuwa za hadhi ya juu, Bwana Paul Njagi ametueleza kuwa anapata takriban shilingi milioni 1 kwa mwaka kutokana na kilimo anachokifanya. Na basi anatoa changamoto kwa Wakenya wengine kuwa wasipuuze kilimo, huenda kikawanusuru. Carol Nderi, KTN Leo, katika eneo la Chinga, Othaya, kaunti ya Nyeri.
With every dawn, a new hope is born. Hope for a better day in every way. Our dreams and aspirations fuel our energy. A sense of being in every little thing we do, bringing us closer in so many ways with one agenda: to achieve our goals. At UAP, we enhance lives across Africa to deliver the dreams we all hold so dear. Insurance, investment management, property investment, and financial advisory. UAP. Better, simple life.
Everything is perfect, except my hair. It breaks. It can't grow.
Don't stress. You can reduce breakage.
With new Dark and Lovely Anti-Breakage Oil Moisturizer.
My hair was bad news. Now with 10 times less breakage.
Wow, 10!
My hair fights back and strong means sleek, beautiful hair. Try it. Your comb won't lie.
Look who's back. And look who's got great hair. Now wigs are just for fun.
New Anti-Breakage Oil Moisturizer.
We are Dark and Lovely.
Kabla
Kabarak University is a Christian university located 20 kilometers from Nakuru town. The serene environment at Kabarak is conducive for learning. It is equipped with modern learning facilities and equipment, including a state-of-the-art library. Register for graduate or undergraduate programs in the School of Business, School of Law, Science, Engineering and Technology, and School of Theology, Education and Arts. Kabarak University, world-class education in biblical perspective.
Herbal Betasil Medicated Lozenges. Fast, effective and soothing action for sore throats.
A sore throat can be so uncomfortable and just makes you miserable, making swallowing painful, talking a bother, and even singing stressful. When you have a sore throat, take it easy. Ensure you take plenty of fluids and remember, always, when symptoms persist, seek medical advice.
Now introducing two new Betasil flavors, Betasil Menthol and Betasil Peppermint.
At UAP, we enhance lives across Africa. Insurance, investment management, property investment, and financial advisory. UAP. Better, simple life. From the city to the highway, from the off-road to the open road.
The Nissan Hardbody Double Cab, also known as a Toti, is a one-ton pickup that has stood tall amongst its peers for sheer strength and outright durability. The Atoti can run for thousands of kilometers even on the toughest terrain with affordable maintenance bills. With its 2.5-liter common rail turbo engine, the Atoti is African-built and tough vehicle.
Nani kama Nissan?
Kundi la kwanza la wanariadha wa Olimpiki kutoka Kenya wanatarajiwa kuondoka usiku wa leo kuelekea Uingereza kwa kambi ya mazoezi ya wiki mbili kabla ya kuanza rasmi kwa dimba hilo.
Mazoezi ya mwisho kabla ya kuabiri ndege, na ingawa kwamba bado ana muda kabla ya kuingia uwanjani katika dimba la Olimpiki, bondia Ben Gicharu anasema safari ya mapema kule Uingereza itampa manufaa.
Programu huku inakuanga mzuri, lakini kwa sahii hadi sahii programu yetu pia imekuwa mzuri. Sasa ile tu ni kuenda up tu.
Aidha, mwanadada bondia wa pekee Elizabeth Andigo naye anazidi kutathmini jinsi mambo yatakavyobadilika kwa upande wa ndondi za kinadada ambazo sasa zitapata mwamko mkubwa wakati wa Olimpiki.
Najua nitacheza my best, nitapata medal. So Wakenya wote na promise nitafanya my best, na pia hiyo itakuwa ni kwa wasichana wenye walikuwa wamedhani ngumi imezimia, nawaambia sasa ngumi imefufuka na tutazidi kuendeleza sasa.
Wawili hao watakuwa na wiki mbili kule Uingereza kabla ya Olimpiki, na kocha wao Patrick Maina ana matumaini makubwa.
Wale wana equipment nzuri kutushinda sisi. Sasa tunaona tukienda pale itatusaidia sana, sasa upande wa speed upande wetu hapa inakuwa chini, sababu hatuna hizo vifaa vya kutosha hapa.
Mimi fanya vitu kimimi, mimi siangaliange wengine na siwezi angalia na Punyi ila nikitaka kuvunja rekodi yake. Mimi nafanya tu vitu kimimi. So kila siku I always give it my best shot.
Kukaza vilivyo, hata kama ni mikono tutawacha huko, lakini tufanye poa.
Wanamichezo wa ndondi, unyanyuaji uzani pamoja na wanariadha wa mbio za masafa mafupi wataondoka nchini usiku wa leo kuelekea Uingereza kwa Olimpiki.
Nilikosa nidhamu hata sikuweza kujitanguliza. Mimi ni Sadik Shaban.